Moja kati ya ingizo kubwa kwenye kikosi cha Namungo ni Salehe Karabaka akitokea kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Namungo na kwenda kuzungumza naye mengi zaidi hapa kuweza kufahamu. Salehe vipi?
Poa poa.
Fresh.
Fresh.
Maisha ya Namungo vipi, unayonaje?
Kama kawaida. Nimekutana na marafiki wapya na maisha mapya ya muda mfupi.
Hivi Salehe, ambacho kimekufanya labda utoke Simba kwenda Namungo ni nafasi ya kucheza ama wewe mwenyewe kulinda kipaji chako?
Kikubwa ni kucheza. Hamna mtu ambaye hasotaka kucheza. Kwa hiyo kilichonifanya nitoke Simba kuja Namungo kutafuta nafasi ya kucheza, kuonyesha kile kitu ambacho ninacho. Ndio maana nikaja Namungo.
Unakuja Namungo. Kuna maswali mengi labda wachezaji wakitoka kwenye timu kubwa kwenda kwenye timu ndogo, na kama mchezaji amefeli unaitafsiri vipi?
Hiyo kwangu mimi hamna kitu kama hicho. Na ukitoka kwenye timu kubwa ukija kwenye timu ndogo na unakutana vitu tofauti tu, maisha, umeona marafiki na mazingira pia yalivyo. Hamna kwamba eti ukitoka kwenye timu kubwa ukija kwenye timu ndogo umefeli, hamna. Hamna kitu kama hicho. Wewe kuendeleza tu kile ulikuwa nacho, yani uwezo wako tu kuonyesha watu kwamba wewe una kitu.
Kipi unakumbuka kutoka kwa wana Simba, Salehe?
Ni support tu. Ni support kubwa kuanzia wachezaji wenzangu mpaka mashabiki.
Tegemea kukuona ukiwa na kiwango bora zaidi, mwisho wa siku ukarejea tena Simba.
Mtegemee tena kikubwa sana na mtafurahi.
Sawa, kwa ufupi tugusie mpaka unafika Simba ilikuwaje kuwaje, siku unapata deal la wewe kwenda kujiunga na Simba?
Ise ni siku ambayo nilikuwepo tu, nipo ghetto nini. Yaani ilikuwa hiyo siku nimetulia, yani ilikuwa na furaha hiyo siku.
Kwa umechili zako ghetto nini uelewe.
Alafu sijui yani kuna kitu gani mbele kinakuja kutokea. Kifika saa 6 za usiku nikapigiwa simu kwamba bwana wewe ndio Salehe Karabaka, tunakuhitaji, si viongozi wa Simba tunakuhitaji uje Dar kesho. Saa ngapi? Si tunakuhitaji mpaka saa 6 uwe umefika. Basi mimi chapu ikabidi nikakate tiketi nikawasili mjini Dar es Salaam. Hivyo tu.
Fika pale ndo ukasaini.
Kufika pale nikasaini, mambo mengine akaendelea.
Sawa, pressure ipo vipi? Umetoka kwenye timu ambayo ilikuwa haina fomu kubwa sana, ukaja Simba. Kuna namna ambavyo ni kweli Simba na Yanga, mchezaji unaweza kawa na kiwango kizuri, kiwango bora, ila pressure ikakufanya usicheze kwenye kile kiwango ambacho umetoka nacho huko ulipokuwa.
Ni kweli, lakini kinachotakiwa ni kujiamini zaidi. Kwa sababu hata kama umetoka kwenye timu ndogo umekuja kwenye timu kubwa umekutana na pressure kubwa, lakini wewe mwenyewe unatakiwa kwanza ujiamini. Hata kama huko ulipotoka hujakutana na mashabiki elfu si, lakini umekuja kwenye timu kubwa, kwanza unatakiwa ujiamini. Pressure inakuwepo kwa sababu unakuta vibe la mashabiki, maneno nini. Lakini yale maneno, yale vitu kiweka pembeni, ukiangalia wewe mwenyewe uwezo wako, unaweza kucheza bila pressure kabisa.
Yamekuwa maamuzi magumu sana kwako. Baadhi ya wachezaji wengi huamini ni bora akae benchi kwenye timu kubwa apate fedha kuliko kwenda kwenye hizi timu za madaraja ya kati. Ulikuwa ni uamuzi mgumu kiasi gani kwa Karabaka kuweza kuondoka Simba?
Uamuzi wangu haukuwa mgumu. Haukuwa mgumu kwa sababu mimi bado mdogo na nahitaji kucheza au nina muda mrefu sana wa kucheza kwenye ligi. Kwa hiyo nikaamua tu kwamba bwana mimi bado mdogo, bado natafuta. Ngoja niangalie upande wa pili nikaonyeshe ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo nimekuja huku, watarajie tu wana Simba kuonyesha nani kitu ambacho ninacho, kuisaidia na Mungu.
Sasa tumalize, unakutana na Mwalimu Mgunda ambaye alivyokuja Simba kuna muda alikupatia nafasi ya kucheza, tukaanza kumuona Karabaka Karabaka. Unamzungumzaje mwalimu na nini mategemeo yako kufanya kazi na mwalimu ambaye alikuamini kwa namna moja ama nyingine?
Ni jambo zuri sana tena sana. Wakati nimekuja Mungu nikakutana na Mgunda na nilifanya naye kazi kwa muda mfupi pale Simba na nilipa nafasi na wana Simba wakanijua zaidi. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kukutana na mwalimu kama huyu wa kumpa mtu, kila mtu anampa nafasi wa kuonyesha uwezo wake.
Sawa. Hivi kinachosababisha wachezaji wa kizawa asilimia kubwa mnasaini timu mbili, huwa inachangiwa nini? Tumeona kwenye dirisha hapa la usajili kuna baadhi ya nyota wameshindwa kabisa kutoka kwenye timu zao.
Kusaini klabu mbili kabla huku hujamaliza.
Yaani umesaini huku na huku, yani mimi dili Tabora wamenifuata hapa Namungo, signing fee imewekwa mezani na achukua signing fee huku na achukua na signing fee huku.
Haya inatokana na maelewano. Utakuta kule ulipo mkataba wako ushaisha, ushaona.
Lakini wale bado kuna mvutano yani pale kwamba wanataka kuongea na wewe, na huku napo ushaongea nao ushamalizana nao ushachukua mpunga, huku nao huku wa kuwekea dau nayo. Unakuta pale unachanganyikiwa sasa, huku nachukua huku nachukua. Hajatamaki ndio hivyo kelele kibao mtandaoni, akachukua pesa sio nini nini.